Sasa unaenda wapi wakati bado hatujamaliza kuongea? Unakuwa na hasira sana.
Mimi nataka uondoke kama ubebi mimba hapa ndani. Tuna miaka 3 ndani ya ndoa. Hujawahi kutema mate hata siku moja.
Yaani
Nimekuletea nini?
hivi vitu vinahitaji muda.
Muda upi unataka? Mbona mabeki tatu wana, yani ndani ya muda mfupi wanabeba mimba? Wana nini wale?
Wanawake tunatofautiana, mume wangu.
Sasa nasema hivi, nakupa mwezi mmoja. Usipobeba mimba, naomba uondoke.
Usio na hasira hivyo basi, naomba unisikilize hata kidogo tu. Mungu wangu. Yaani shoga yangu, huko nilikotoka nimechoka.
Kuna nini? Umetoka na nini?
Ni mateso, nimechoka. Je, nikikwambia hivi yani huwa unajua namaanisha.
Shida ni nini?
Napigwa, nanyanyaswa. Yule mwanaume anataka mtoto, afu mimi ndo hivyo.
Unapigwa? Shida ni mtoto?
Unajua nimetoa mimba ngapi? Unajua nimetoa 4.
Ni nyingi, naelewa, naelewa, naelewa.
4. Angalia mpaka sasa hivi hazishiki. Nafanya nini sasa?
Kwa shida ni mtoto tu.
Ndio.
Shoga yangu, usijali. Mimi nina wazo.
Una wazo gani?
Na jirani yangu hapo ana mimba. Hatuwezi tukafanya chochote. Yaani nitaongea naye. Nitaongea naye anipe mkojo. Si ndio? Akinipa mkojo nitakupa wewe. Nikikupa wewe ule mkojo, unatakiwa uekti kama una mimba. Sawa? Utatapika zeni utaongea naye mwende hospitali kufanya nini? Kupima. Unamwambia najisikia vibaya, naumwa, sielewi hivyo.
Ila kama umeongea hivi.
Akikuona na hizo dalili za kutapika tapika, kila kitu kitakuwa sawa. Sawa? Ukienda hospitali kupima, akikuta una, yani ule muda mnaenda kupima sasa mkojo. Si utaingia chooni peke yako, hakikisha una pochi.
Okay.
Pochi usiache kwa sababu mkojo utatakiwa uweke kule ndani kwenye pochi. Utabadilisha. Utachukua ule mkojo, utamimina kwenye kile kikopo cha daktari.
Ah.
Okay?
Nimepata wazo. Awe.
Baada ya kujua una mimba, mpelekeshe.
Shoga yangu, hili wazo ambalo umenipa nashukuru sana, na ndio maana ukawepo. Si unaona? Yaani tushapata suluhisho mapema tu.
Hamna shida.
Baba, shikamoo.
Shikamoo baba.
Kwema.
Kwema.
Naona uko na rafiki yako hapa.
Niko na rafiki yangu baba, nakuja kunisalimia leo.
I see. I see. Ndo nani anaitwa?
Dada.
Ah, dada, ndo huyo anaipiga simu siku zote.
Ndio mimi naongea naye nikwambia anaenda kutembea huko, ndo naendaga kwake.
Ah. Sawa sawa bwana, karibu sana.
Asante baba, asante.
Haya bwana wewe. Mimi natoka bwana.
Sawa baba.
Mm.
Bye.
Kuna message imeingia hapa. Amerudi. Kwa naomba niende.
Amesharudi.
Basi yani nikwambie shoga yangu, hilo wazo ulilonipa, huo mkojo utakapopatikana, fanya juu chini, unipigie simu au uje mwenyewe nyumbani.
Hamna shida. Nitakuja, usihofu.
Nataka niende kwanza nimuone.
Hata sikusindikizi, nina kazi huko ndani mwenzio.
Ila
Ah, habari zenu jamani.
nzuri.
Salama tu, shia
Shikamoo baba.
Marahaba bwana za siku.
Afya.
Nzuri.
I see. Wewe ndo siku kuja nyumbani pale.
Ehe, ndo mimi.
Vipi, safari wapi jamani?
Tunaelekea hospitali kwa mzee wangu.
Hospitali?
Yeah.
Kuna nini tena jamani?
Mke wangu anatarajia kuwa mama watoto, ana kidogo mjamzito.
Eh. Jambo la heri. Hongera sana bwana.
Nashukuru mzee.
Ah, si wewe.
Asante baba.
Siku nimekuja kufanya nini siku hizi?
Ila siku nilikuja tu kwa ajili, nilikuwa nimekuja kuongea na G, kuna vitu vingine na masuala ya vikoba. Si unajua hata sisi wanawake.
Aha. Ah, mambo ya vikoba na nyewe wanawake bwana nyinyi. Inabidi sasa mtushirikishe na sisi sasa, lakini mnatubana, mnatuficha. Unaona kuna juisi hapa kwenye mfuko kidogo. Sasa naweza nikamalizia hiyo, au sio?
Hapana, yaani mimi ningekupa tu hela ukanunue nyingine.
Eh. Hapana, kanatosha tu. Mbona hii, mbona juisi yenyewe imebaki kidogo tu.
Mke wangu, mwache tu hiyo aende nayo.
Eh, inatosha.
Hapana.
Hiyo juisi shilingi 600, mimi nitakununulia nyingine. Tunachelewa kwenda hospitali kupima.
Mimi naitaka mume wangu, mimi nataka ile ile.
Achana na hiyo juisi, tatizo nini?
Tatizo ni kwamba nimeshakunywa,
Juisi yenyewe
Nisikilize.
imebaki
ndogo hii, juisi
Acha
nusu, yani
yenyewe ndogo.
tumwache aende nayo mke wangu hiyo juisi.
Juisi yenyewe ndogo tu.
Juisi 600 hiyo.
hapana. Ah, usiondoke nayo. Yaani mimi ningekupa hela ungenunua kitu
Mwachie juisi aende nayo.
Acha tu nimalizie, acha tu nimalizie.
kingine. Ah, hapana, subiri kwanza.
Juisi yenyewe ndogo tu, ngoja nimalizie tu hii mama.
Mimi nakuomba tu unipe.
Acha tu nimalizie.
Yaani sio juisi, hiyo ni mkojo.
Mkojo.